Pride.
Tuko pamoja na wewe, 25 kitaeleweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii pia kuwapongeza Simba. Wamembamiza mtu jana, wamembamiza vibao viwili. Hongera sana Simba Sports Club. Mheshimiwa Mwenyekiti, niingie sasa kwenye hoja zangu za msingi.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niingie kwenye hoja zangu za msingi. Mkoa wangu wa Rukwa.
Taarifa mwenyekiti.
Mkoa wangu wa Rukwa, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa iko wapi?
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Bupe, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kuniona. Naomba kumpa taarifa mchangiaji kwamba wananchi hawakututuma huku ndani kuja kuongea ushindi wa michezo.
Mheshimiwa Bupe, naomba uipokee hiyo taarifa.
namsamehe, ngoja niendelee, asinipotezee muda.
Uipokee hiyo taarifa.
Sipokei. Mheshimiwa Mwenyekiti, niingie kwenye swala la 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa inatoka wapi?
Niko hapa.
Haya, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mchangiaji kwamba miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais anayaunga mkono ni pamoja na mambo ya michezo. Kwa kilichofanyika jana ni jambo ambalo linaendeleza hamasa kubwa ya Mheshimiwa Rais na Simba wameitekeleza kwa vitendo. Naomba kutoa taarifa Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, hiyo taarifa ya mwisho kuhusu swala la michezo.
Nimepokea kwa mikono miwili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niingie sasa kwenye mambo yangu ya msingi. Nianze kuongelea swala la 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Rais na serikali yetu. Kwa kweli jambo hili la 10% ni zuri sana na limefanya hamasa kubwa sana kwenye jamii yetu. Lakini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia juzi Mheshimiwa amesema kunakuwa na ubadhirifu wa pesa ambazo zinapotea bila sababu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi pesa kama zinapotea, tusiwahukumu wanawake wale wanaokopa. Wale wanawake wanaokopa na vijana wanarudisha kwa uaminifu mkubwa sana. Wanacheza vikoba, wanarudisha. Hizi pesa kama zinapotea, inawezekana kuna vikundi hewa ambavyo vinapoteza hizo pesa kwa asilimia kubwa. Mi naomba tuliangalie vizuri vizuri, hii pesa ibakie kwanza halmashauri. Wanawake wakihamishiwa pesa nani mikopo hii kwenye mabenki, wengi wao watashindwa kwenda kukopa kwa sababu ya dhamana.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Ah, mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka, kaka. Nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.